Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban bikum ikhwani akhawati katika halaka zetu za Ramadhani, na ni halqa ya 19 leo pamoja na sahabi jalil katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wachibigilo mfano wa sabri huwa lamna gani na tahammul huwa lamna gani na mutu kulata yaye na kumilko yonte ka ajili ya dini ya Mujibu subhanahu wa ta'ala huwa lamna gani. Hadithi yetu leo siwo na mingine bal ni as-sahabiyu al-jalil Sayyidina SUHEIB AL-RUMY. Sayyidina SUHEIB AL-RUMY chiviloa kasaye ntro inshize na wantu wa Marum khisai ni nkuru na hadithiye inaoladha Sayyidina SUHEIB AL-RUMY walikomana chihaba chiinsha karka muiwe al-Ubulla wa mui karka mui wa Iraqi inshize pamoja na wazere wawili maisha ya raha wawaye waliko ni wali karka mui kama oyo na walimo karka kasri nkulu wachiinsho yana mamaye na usra yake nzimaye pamoja na raha kama hiyo na ladha kama hiyo maana umukatike siku hiyo mamaye na tinzile goani kakuwaye na kenda kwa ziarata ahli yake na usra zake mui mingine tukire maanawe watukire baadhi ya watu wa nyumbani khadam zake kakwao wanakaenda kuziarata watu wengine katika mui mingine wa wo mukarka safari sio wa mukarka rihla kama hiyo ile ghara ya Marum ingire karka chimu icho chao enzero wake wana watu wazima yublena ikhafala tena teta karka moi khafaleta ni Sayyidina SUHEIB AL-RUMY radiyallahu anhu wa ardah. Maana kama oyo iwele kakwaye baada maisha ya raha yaye na kuinsho karka numba ya wazelewe na kasri ya umukatike iwile kakwaye na kuwa ni mtumwa maanaye ni mtana na pelkoa numba ila numba na kulizoa huyu leo na kulizoa huyu wale ni mtu wa kuzoa. Na zamani kama hiyo waliko biashara watu wachuzoa washkhafaratoa washpelekwa sokoni jisa nyanya na iziwa huzoa na watu wachuzoa namna hiyo. Fi'lan Sayyidina SUHEIB AL-RUMY naye uziza jaribile kiingira katika numba za Rum zonte kusuru Rum zonte iwile tabia zao maisha jisawa na kuinsho jisa Mujir subhanahu wa ta'ala na kuansowa jisa Mujir subhanahu wa ta'ala tanahti'oa nranike zonte na kiziwona na zonte tanakuwa illa radhi. Sayyidina SUHEIB naye ni mana chihaba kuwa na kuona manadhir kama ayo saa zonte nahtamana kakuwa na kuruda karkami yao ya Charabu. Sayyidina SUHEIB siwo kakuwa ni Rumi ni mzungu, lakini launi yake iwaliko kama launi ya wazungu, mashungi yake mahundru ya waliko mato yake waliko mubjana maana tete hizo sura kama hizo, lakini asli yeye wawaye ni chinyi cha Waarabu an-Numairi na mamaye waliko ni Tamimia at-Tamimi waliko Maarabu, lakini ishize na Maturk na Marum kama au hata lugha la Charabu iweleka kwaye na kuliwala maana kama oyo wanao lakna wanayo ya Chirum maana lugha ile hata albadilshile ni lugha la Chizungu takriban. Khudra ya Mujir subhanahu wa ta'ala isulile kakwaye na kuinsha katika kusur za wantu wa Rum kama au mpaka fursa wa wakati ila zero kakwaye na chimbire mubjana kama oyo wampeto tujar arraqiq wamshishire wamtukire nako wamtete wamtire katika ubudia kama oyo wa ile wamuzize wamulize Abdullah ibn Jad'an katika Makka katike. Abdullah ibn Jad'an pete ajabu zaidi mubjana kama huyu wakakalila mubjana maanaye shikameno mzima be na iwa kazi na iwa kufanya mifumo kufanya mpanga chimtira kazini chimtiro shipata biashara sura Abdullah ibn Jad'an shipata pesa sura kandira ya Sayyidina SUHEIB AL-RUMY chima chimpa huria yake shifungura biashara ina kinenda dhaka yaye nayo akili zaye nazo fahamu zaye nazo ivele kakwaye ni maana khadrilo pamo na kuwaye ni gharib karka Maka katike, lakini khadrile kakwaye na kuwa milka watu wa Maka na kumilka Makka baadhi katijara yaye nafanywa mpanga mifumo zintu za harbi za Waarabu tahajo zonte shishire kazi yao kakwao Pete pesa ningi Maka katike na hali ye waktaye waliko karka riq yaye walimo karka ubudia yake kasize moi karka marahibu wa manasara na kuhada ikomere ikomere wakati wa zamani wa mtume wa Waarabu kwao na kulawa. Suhaib na kuenda lahdha kama hiyo saa zonte kasajisio lekero jiha la upande wa Maka hadire na kulinda tu saa zonte mtume waktaye takulao mpaka wakati mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam laziro na kuna shiro da'wa yake walikuwa ni wakati wa sirri taichiwoa kabisa moi moi watu wanakuviloa moi moi hapa Saidina Suhaib na kugaza kauli kama hiyo amo maana rai kama hiyo kwa inakuya na fikra ya Islamu kwa inakuya hapa kasize kwa mtume tumila fanyeni nami ni na makafiri niko china Abdullah ibn Jad'an na wenginewe na wenginewe, nami ni mtu gharib hapa nitafanyani hadi lata takenda kasiri kumkasa mtume ya nayo. Na fi'lan lazile Sayyidina Suhaib al-Rumi kumwona mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam komere mpaka karka Darul Arqam ibn Abi al-Arqam, na hapo mlangoni dirkamene na mingine sio ni Sayyidina Ammar ibn Yasir. Wakati dirkameno na Sayyidina Ammar ibn Yasir mambira Ammar haye chintu gani chikhuresero apa? Ammar naye chimrudira bal nambirawe mbele chintu gani chikhuresero apa? Kila mwana mtia menziwe kukuhadamina sula Uislamu kasa iwaliko taftishi zaidi na akhbari sipelekera noa kabisa. Madha turid mambire hade Ammar chinjiba naye chinambira madha turidu anta, wena sulani mahala kama hii. Hadi ni mambire ni mnangalile Ammar uko barabara ni mambire uridu an adkhula ala Muhammadin fa asma'a ma yaqul, nasula kumingila mtume Muhammad mi kumkasa yaina kuhado na chintu gani kazizeka kuwaye tumila ndo chimingilile. Basi Ammar chimambira wa ana uridu dhalik, nami nasula iyo iyo yawe nasulo nami nakingira kama mtume Muhammad ndo chimingilile chimkase yaye nayo. Hadire walwao waingire kama mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na hali kalbi zao zina ushauqi kakuwao wanapata dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, dini ya haki, dini inakuabudiwa Mujitu ye peke na mtume we ni mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Chingire hadire mtume sallallahu alayhi wasallam wakati chimeno shpere Uislamu kalamna ya raha shfahamishize Islamu ni kitu gani. Fa'arada alaina alislam faaslamna, hapo hapo wasirimire wamrashize mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wamkhirile wabishire shahada ya Mujitu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka abduhu wa rasuluhu. Wamkhirile mtume sallallahu alayhi wasallam kukuwaye ni mtana wa Mujitu na ni mtume wa Mujitu. Shikanenteka mtume hadire muntu o mzima we shikanente chiishize pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam chinahtara urongofu na hadi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka wakati masku ingiro watu wasishtambule chilazire ka taratibu si china tahadharo kakuwa watu wanakichuona kakuwa si Waislamu siku hiyo hadi chiwalikoni Waislamu hata 40 tawakoma si ni karka 32 ni karka 33 wa Islamu chiwaliko ni karka watu idhan wasabiqiro karka dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Suhaib chivilo subaqur Rum, subaqur Rum. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam karka hadithi hadire as-subaqu arba'a, au wantu wasibiqiro wapisiro mbele karka dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala ni wantu wanne. As-subaqu arba'atun ana sabiqul arab, Mtume sallallahu alayhi wasallam hadire mika wa Arabu ndimi sabiqi ningiro karka dini nishikiliza dini ndimi. Wa Suhaibun sabiqu ar-Rum, na Sayyidina Suhaib ni sabiqu ar-Rum. Wa Bilal sabiqu al-Habasha, na Sayyidina Bilal karka Habasha ndiye mtu wa kanda. Wa Salmanu sabiqu al-Furs, na Salman ni sabiqu al-Furs ingiro karka dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na mtu Mujitu subhanahu wa ta'ala chikhukirima karka khairi chiwawe ndiwe sabiq ni sharaf, ni adhama, ni adhama. Wakati watu watahtomolo sadaqa watakuwa ndiwe dalili sababu ya kutomoloa. Wakati watu watakurongoko watakuwa ndiwe sababu kwa warongoshere ni chintu chisura kama Mujitu subhanahu wa ta'ala chinaumiza, na kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam chinaumiza. Naam, Mtume sallallahu alayhi wasallam baada Suhaib silima mkorsheze Lamna sasura saa zonte wachenda karka Darul Arqam ibn al-Arqam wachitara urongofu na hadi na aya za Mujitu subhanahu wa ta'ala zina kishkilo wonte washpenda dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala na watete urongofu na hadi mpaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam waktaye komero kakuwa na kuhujura na makafir waktao wa iwiro kakuwa Suhaib sirimire chita chao chimerele, chita chao chimerele, waanzize kumuadhiba wamuadhibire wamuadhibire. Mfano ni mfano wa Sayyidina Bilal ibn Rabah al-Habashi, mfano ni mfano wa Alu Yasir, mfano ni mfano wa Khabbab, Sayyidina Khabbab na wenginewe na wenginewe, wote watete nasibu yao kwa wanakuadhiboa karka ibanya ya Maka na karka zibarza za Maka na karka majalis za Maka zote wajaribire maQuraish kwa wanakuwaruda wantu awa karka dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, lakini imani yao ituzile katika kalbi yao na tawakhadira kwa wanakubadila dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala na isma chintu wathibitile katika dini na thabat ni chintu shukuru wantu habba ukhadro thibita karka haqi na karka aqida moi karka thibitiro ni Sayyidina Suhaib Ar-Rumi radiyallahu anhu wa ardah. Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka masahaba waanze kuhujura moi baada moi, moi baada moi, lakini Makureshi wamekele riqaba nkuru Sayyidina Suhaib, wamekele riqaba nkuru wamambire we sijaribika kuwawe na kulawa kama katike kasashisha biashara yao na kuwafanyiliza mpanga na kuwafanyiliza mifumo na kuwafanyia biashara yake na kinenda sasura wambire we sijaribe kwa wanamrangala saa zote wamekele watu huyu silawe hata sikumo iwaliko ni masiku ya bardi Mtume hujurile, masahaba wengine wote hujurile, sero ni Suhaib na baadhi ya watu madhaifu madhaifu wengine hadire wao kunrangalo jisio wambekelo mawardia jisio iwaliko ni masiku ya bardi hadire kila mara nakenda choroni na kuruda na kuwafanya mashughuli na kenda choroni na kuwaruda hadi mpaka wakati wote nzogo ana akhirini kao hadiro hai urero labda mimba shishila mo shishila chintu mape una kenda choroni mlete na enda choroni hade wo warero jisi wa kujisi mimfakete hadire ningire karkandira na kurekera karka Madina ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam uko tumaka, lakini kalbi iko na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ladhaye ni kumwona Mtume sallallahu alayhi wasallam, ladhaye ni kasa ahadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Biashara kakake so isma chintu Sayyidina Suhaib, bal biashara yankuru ni pamoja na Mujitu, ni pamoja na Mtume wa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Fi'lan tete qarar yake Sayyidina Suhaib na lazire mpaka komere kati na kati ya andira au watanabahire kakuwa Suhaib shfakete kila moy panze farasini kake hadire fakete na kundirkami waqtamini waweno wanakuwa kharibu hadin panze mahala iru ni ambire ya ma'shara Quraish laqad alimtum anni min armakum rajul na iwani kakuamini muntu huwindo sasura windo wa aimullah la tasiluna ilayya hatta armiya bikulli sahmin ma'i fi kinanati thumma adribukum bisayfi. Han khadir kakuani nahkoma kaka mahalami niko hapa nakona han khadir kakuami nahkoma chilatirami kila ifumoya itamubla muntu, kila ifumoya itamubla muntu chimana nalolpanga na kota tomra lpanga la takujariba khadri ya mu wami takhadrum biga tambiga hatta la yabqa fi yadi minhu shay faqdumu in shi'tum mwambie kamani nasula leo kamani nasula ndoni wa in shi'tum dalaltukum ala mali wa tatrukuni wa sha'ni nachiwani hanpendi nasula pesa zatu mina kinonya na kinambira mahala pesa ziko enda tarani ndatani milakini nende kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Suhaib uko tayari kula tamari yonte tomora mali yonte kwa ajili ya Mujitu subhanahu wa ta'ala na kwa ajili ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moyo katika ao wanamrasho waambire ataitana sa'lukan faqiran fakathura maluka indana wa balaghta bainana ma balaghta wal'ana tantaliqu binafsika wa bimalik. Wachilile Maka ile ni sa'luk tuna isma chintu ni fakiri tuna isma chintu fanyize biashara katikitu pete pesa pete kila chintu isa nasura kwa na kulawaka nafsio na mario haitasawari.
Mambe na kuona chikhinlatira maria yote chikhinambira mahalao yako mambe barabara chambire chinakulata vuka. Allahu akbar. Sayyidina Suhaib waambire maria mahalao yako mahala furani furani makakatike maria yako, lakini ratani minendeka shipendo cha Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Waktaye enzero dirkameno na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam karka Quba. Mtume sallallahu alayhi wasallam lawire lazire mdufete furahikilile Suhaib apa ina mambiro rabiha albay'u Aba Talha, rabiha albay'u Aba Talha, rabiha albay'u Aba Talha. Biashara iwe ina faida zaidi Aba Talha kakwa wala tille mario wala tille yawe na kumilko yonte ipete faida zaidi, biashara ipete faida zaidi, ipete faida zaidi. Sayyidina Suhaib wallahi mambie ntaku khiwishizo ya Rasulullah, ntakuba muntu waliko ma baina amina ma baina yako kwa khiwishize habari hii kwa amina wala tille maria illa ni Mujitu subhanahu wa ta'ala amo Jibril khishkililo khambiro khisa yaka impetro mikarkandira nami nakhilo karkandira. Na fi'lan ni Mujitu subhanahu wa ta'ala miwishize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mishkilize aya Mujitu subhanahu wa ta'ala, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardati llah wallahu raufun bil ibad, wallahu raufun bil ibad. Wako wantu hutomora nafsi yao, hura nafsi yao kakila yao na kumilko hali wo wanahsuziko radhi za Mujitu subhanahu wa ta'ala, na Mujitu ni rauf kawatanawe, takuwa rehma takuwa jaza kakila yao wafanyizo jabu ya khairi. Naam, Sayyidina Suhaib lasile mali yonte yaena kumilko yonte kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah firaran bidini. Nami nawe wakati shitakuona dibu karka dini yetu, dini yetu imo karka shida, wanawitu wanapotera ntachina khadira kwasi na kuhafidha hududi za Mujitu subhanahu wa ta'ala, chondoke mahala hiyo chende mahala yasishta qadru simika haddi za Mujitu subhanahu wa ta'ala, chende mahala yasishta qadru wanawitu kwa wana sala, wanawitu kwa wana soma Qur'ani, wanawitu kwa wana kuhafidha dini yao na dini na sunna ya mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Karka wantu wadhihirishizo Islamu Makka katike tawahtia ni wantu saba hudhukurowa kakuwao ni nani? Ni Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, na Sayyidina Bilal radhiyallahu anhu wa ardah, na Sayyidina Suhaib ar-Rumi naye takharsha kabisa, na wenginewe china Ali Yasir wonte waadhibila karka ndira ya Mujitu wantu kama ao Amir ibn Fuhaira wonte waadhibila. Chima Mujitu subhanahu wa ta'ala washikilize thumma inna rabbaka lilladhina hajaru min ba'di ma futinu, washikilile aya kama hiyo. Sayyidina Suhaib ar-Rumi apa dirkamene na shipendo che Makka lasire Madina karka Quba ya mtume uko Quba dirkamene na shipendo che Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Simimenaye mlazimire Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam karka mashahid zonte, takulata Badr, takulata Uhud, takulata Khandaq, isma ya ghazwa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kingiro Mtume sallallahu alayhi wasallam na kingiro Sayyidina Suhaib uko naye hadire, ama niko kakubli, ama niko kusoto, ama niko mbeleke, ama niko chinume chimona adui uko mbeleke henda mbeleke, chimona adui uko kakubli huya kakubli, adui uko kakusoto ya Mtume henda kakusoto, hata chiwa uko kachinume che mihuwa na mkinga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam isimpate ismu ya dibu. Karka kazi za ishfanyo karka Madina katike waliko ni munfiq shtomora maria karka andira ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Makka na Madina inazo athar ila sire athar la siro Sayyidina Suhaib bin Rumi kahtomora sadaqa karka andira ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, bal shtomora sadaqa zaidi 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 paka Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu mambire araka tut'imu kathiran hatta annaka tusrif, mina khuonawe na kulisha wantu zaidi mpaka nafanya israfu nafanyo. Sayyidina Suhaib bin Rumi chimjiba Sayyidina Umar chimambira laqad sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam khiyarukum man at'ama at-ta'ama wa radda as-salam, bora winu akhyari winu ni uje takulisho chakuja na takujibo salamu. Iyo ndiyo hadia imfanyizomi kakuami na kulisha leo na kuruda salamu. Aya kama hiyo.
Katika mawaqif zake pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, hadire lam yashhad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mashhadan qattu illa kuntu hadira, taku mashhad ya Mtume shuhudililo ghazawati zonte za ingiro illa miniko hadiri, walam yubayi' bay'atan qattu illa kuntu hadira, bai'a zaina fanyo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam pamoja na wufud wonte mi hadire niko pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wala ghazatan qattu awwal az-zamani wa akhirah illa kuntu fiha an yaminihi au shimalihi, takiingia katika ghazwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam illa miniko kakublie ama kakusote. Wama khafa almuslimuna amamahum qattu illa kuntu amamahum wala khafu waraahum illa kuntu waraahum wama ja'altu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam baini wa baina aladuwi abadan hatta laqiya rabbah, sikumfanya Mtume sallallahu alayhi wasallam ma baina yeye na maadui kakuwao kwa uso ka uso illa mi huwa nimo katika au nimo namdafia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni mahaba kiasi gani wavijana, ni mahaba kiasi gani wakta Sayyidina Suhaib al-Rumi tampendo Mtume lamna kama hiyo. Mimi nawe leo chinampenda Mtume kadri gani? Sunna yake china kipenda kadri gani? Kadri gani china kuhayisho sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Chieni katika hadi na ulongofu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, chimpendeni mapendo ya masahaba wa chimpendo, chidafii sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Manamke silatile leo hijabu na kumbuke masahaba wapise libukamu hata wachukuleterawe dini ya Mujiri subhanahu wa ta'ala. Mama leo simdhiishe mwanamkewe katika kumkorsha si hada mino fete sofate dadharata fano ni Sayyidatna Aisha, Sayyidatna Khadija, Sayyidatna Fatima. Leo we uko hapa duniani lakini kesho nahtamana kwa na kuisha nao dadharata hapa duniani katika korsha wanao, katika simika wana wakeo, katika sala, katika tomolowa zaka, katika fanywa infaq fi sabilillah, shikamanani wonte winu inabe usra yinu ni usra mubaraka itahpeleko hadi na ulongofu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mbele. Chadire Sayyidina Mus'ab Suhaib waliko habamoi na ulakna ilo limile hata charabu habamoi waliko ni dibu iluke kasai nshize na watu marum hade siku hiyo na kwa vila anamvila ghulamu wake vila Yahnes hade shishe kuvunanga kele wakati meno Sayyidina Umar hadire nasula kwa hada Yahnes Yahnes hada ya nas ya nas. Sayyidina Umar nakuza watu na mbona una kwa hada na kwa vila watu kasani hadire ambila Sayyidina Umar kwa una mvila Yahnes na mvilo ya Suhaib. Sayyidina Umar chamba ewe Suhaib, mi sina chintu chami kuona lelo chovu wala ismaaibu ntuna ismaaibu we, lakini mi khuonawe kakwawe na kwa dhamini maarabu chima charabucho limilo ni kama limi la wazungu, maana zimo lakna nawe huvilowa ka ina ya Mtume Abu Yahya. Mtume sallallahu alaihi wasallam vilo ikorie Abu Yahya mambire na Mario nafanya tabdhiri katika Mario wesh tomora hutomora zaidi hutomora. Sayyidina Suhaib chambira Sayyidina Umar chimambira amma tabdhiri mali fama unfiquhu illa fi haqq, sinahtomora maria mi karka batili karka fanyiza jabu mbovu, maria nahtomora karka haki tu karka saida Waislamu. Wa amma kunyati fakannaniha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye mpero laqab kama hiyo ama kunya kama hiyo ikori kama hiyo. Wa amma intimai ila al-arabi hadire ama kukwami na kudaaka kwami ni maarabu, naam ni maarabu impetomi kakuwa arrumu sabatni saghira au marumu wanshishire hali mimbariko chahaba fa akhadhtu lisanahum tatali milao kama leo wanawitu wako uzunguni takuona waktao hata wanakodha lugha lao la chimini wanakodha lugha linakuvundiko vundiko linakuvundiko vundiko kajisio inadadarato saa zonte wana limi lao linawe limi safi hata lugha lao la chimini inadadarato kwa linafanywa lugha la watu watafahamu washkodha na wazazi wao washkodha na wankula zao na dada zao wanakhadrika kwao wanafahamoa. Saidina Umar tochi mpendo Suhaib al-Rumi hata wakati impeto dibu impeto darba wakati lachisu Faramire Sayyidina Umar kakuwa Suhaib ndiye nahsalisho wantu hata iyo amri waktao itathibito. Naam, Sayyidina Suhaib enshize pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pete radhi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, enshize pamoja na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na pokere ahadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baadhi katika hadithi za pokero hadire عن صهيب عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا دخل أهل الجنة الجنة قال: يقول الله تبارك وتعالى: تريدون شيئا أزيدكم؟ Wakati wantu wa jannani watakingiro jannani wonte, Mujitu subhanahu wa ta'ala takuambira wantu wa jannani, haye neema zani ni mokatike zonte izi, yiko chintu mape cha mazaidi chane nasulo nikinkabire? Fayaquluna: alam tubayyid wujuhana, alam tudkhilna aljanna watunjina min annar? Moja bashtre jannani fanyize maso yitu weru melpe chepushize na mulo hadiye chimara. Fayakshifu alhijabu fama u'tu shay'an ahabba ilayhim min an-nadhar ila rabbihim. Mujitu takondora hijabu, wantu wa jannani watakuona taku chintu chao wapela ni chisura zaidi kolko kumrangala Mujitu subhanahu wa ta'ala, kumrangala Mujitu subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi nyingine yaipokero Sayyidina Suhaib, ni hadithi yaipokero kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam: عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير وليس ذاك لأحد إلا للمؤمن إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. Ni ajabu ya muntu mu'min. Muntu mu'min shani nzima ni ajabu. Ichimpata adibu na sawarata inamela khairi, na ichimpata raha na shukura Mujitu subhanahu wa ta'ala inamela khairi. Takunayo shani kama iyo illa ni muntu mu'min. Nshize maisha ya raha, maisha ya khuduma dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, maisha ya saida waya wa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Akhiri ya matafu, mahma asha ibnu Adam, lazimu takenda ka Moja subhanahu wa ta'ala. Na fi'lan anzere ka Mujitu subhanahu wa ta'ala Sayyidina Suhaib al-Rumi maka wa 38 katika hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, mfunguro wa musi, ka naye umriwe ukomero miaka 70, miaka 70 yamaliza katika taa ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, zishila katika Al-Baqi' katika Madina ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mujitu namjaza khairi Sayyidina Suhaib al-Rumi ka kazi yaye fanyizo katika ndira ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Nasi Mujitu nashipa baraka zao shifanye katika ndira ya Mujitu subhanahu wa ta'ala mpaka akhir lahdha katika hayati yitu inamalize hali sichi na khudumo dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala na sunna ya mtume witu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.